Kaunti ya Mombasa inazidi kung'ara kama kitovu cha utalii baada ya meli ya Crystal kutia nanga katika bandari ya Mombasa ikiwa imebeba zaidi ya watalii na wahudumu 1000. Meli hiyo ya kigeni imetia nanga katika bandari ya Mombasa kwa masaa 48 ikizindua rasmi msimu mpya wa meli za kitalii humu nchini. Maafisa wakuu wa serikali wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii Kenya, June Chepkemei, walihudhuria hafla ya mapokezi. Mkurugenzi huo wa bodi ya utalii Kenya, Chepkemei, alisema utalii wa meli unaendelea kushamiri huku idadi ya waliowasili ikiongezeka kwa asilimia 140 ikilinganishwa na mwaka jana.
This particular ship has brought over 600 travelers and crew members. About 200 of them are disembarking. That goes to show that indeed their presence here is impacting Kenya coast in a big way. Some have already proceeded for excursions in different parts of Kenya coast. And for us, it goes to show that the sector is indeed growing. Last year, we saw a growth of 140% in cruise tourism. Beginning of the year has proved that we are going to grow beyond that. The numbers for tourism are on a high trajectory. We are hitting our targets and we are happy to continue growing the sector. We call upon all our tourists to tembea Kenya, tembea magical Kenya.
Watalii walioteremka katika meli hiyo walitarajiwa kutembelea vivutio vya utalii na maeneo ya kitamaduni ndani na nje ya kaunti ya Mombasa.
Oh, the voyage coming here was absolutely wonderful. It was a beautiful sail in today, and a little overcast skies makes for the best pictures. So we're excited to be in the country. We have wonderful tours planned for our guests to travel in and do many, many things here in Mombasa. And we couldn't be more honored to be here and be celebrated by your country.
Kwa upande wao, mamlaka ya bandari nchini Kenya KPA walisema miundombinu ya kisasa ya kupokea meli za kitalii zimechangia pakubwa ongezeko la meli kutia nanga katika bandari hiyo ya Mombasa.
We are the premier gateway to East Africa, and we have invested in this cruise terminal. We support cruise tourism and we support the business ventures in Kenya, and therefore, as Kenya Ports Authority, we are very, very glad, and we hope that our guests are going to enjoy Mombasa, Kenya, and we hope that you are going to have a great time, and therefore come many times. We will always support you.
Huku kwa upande wao, kaunti ya Mombasa imewahakikishia utalii usalama wa kutosha, wakisema hatua maalum zitachukuliwa kuimarisha usalama wa wageni wanapozuru kaunti hii.
If you are saying we want to target 5 million international tourists towards 2027, that means we must have more flights. More flight means another direct flight, and that we've seen it become easier for tourists now who comes here. They can come through the cruise and then leave directly from the airport. And that is something that KTB Ministry have been fighting to make sure that the open sky policy is working, not only for Mombasa, working for Kenya. So mine is to congratulate you people. Please feel welcome to Mombasa, feel welcome to Old Town. We'll work with you. Mombasa has been voted one of the best, cleanest cities in Africa. So it's something that we are doing. It's something that we are doing as a country, as a county.
Kutoka katika kaunti ya Mombasa nikiripotia Al-Haajar TV, langu jina ni Mohamed Atib Abdallah.